Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu kuletea matukio mbalimbali ya burudani, siasa, lakini pia ya kijamii. Kulikuwa kuna matukio mengi sana yanaendelea kwenye issue za massage bwana. Mtu ukimwambia anaenda kufanya massage anakuwa anafikiria vitu vingi sana. Na leo tukaamua tufunge safari mpaka La Victoria. Hii ni massage moja ambayo inafanya kazi hapa katikati ya jiji. Tukaangalia wanafanyaje yale yote ambayo yanahusishwa kuhusiana na issue za massage na nini, sijui kuna ufuska unafanyika huko. Ni kweli anafanyika haya na inakuwaje? Sasa sisi tutaingia mpaka massage tukaona watu wanafanyeje na inakuwaje. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera naye Belege. Na leo naenda kutana na Margaret Mkwawa mwenye uzoefu wa kufanya massage kwa miaka 10. Atatupa storia yake na mengi ambayo anayafanya, lakini leo anamfanyia mtu massage. Huwaga inakuwaje? Tunaingia kwenye hichi chumba maalum. Hodi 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 huku. Miaka 10 kwenye hii kazi ya massage. Margaret, mambo ni aje? Mzima wewe?
Mzima.
Kazi yako tunaweza ukaisema, ukaizungumziaje kwanza hii kazi ya massage?
Okay, massage ni kazi nzuri sana. Japokuwa watu wengi wamekuwa wanashindwa kujua kwamba masaji ni kazi nzuri kwa sababu wanafanyiwa masaji za mitaani. Lakini sisi hapa La Victoria tunafanya a professional massage. Ninaposema professional massage, maana yake nimesomea. Maana yake kuna tips za kumhudumia mteja. Maana yake tuna principles kwamba mteja wetu tunamlinda vipi na vipi. Kwa hiyo ninapenda kuwashauri sana watu msipende kwenda kwenye masaji za mitaani. Pendeni kuja kwenye spa kubwa kama hizi, mtapata huduma za professional.
Jina lenu huwaga linaharibiwa sana kutokana na hizo huduma za mitaani ambazo zinafanyika. Wanasema ndani kwa kuna vitu vya hovyo vinafanyika. Hili wewe unalizungumziaje?
Okay, watu wengi wanazungumza kwamba huduma zetu zinaharibiwa na ni kweli, kwa sababu wadada wengi wa masaji wamekuwa wenyewe wanashindwa kujiheshimu. Chote hichi kinakuja kwa sababu hawana ile professionalism, yani sio masseuse. Masseuse ni mtaalam, mtu anayefanya masaji. Yani ni sawa tunapozungumzia ngozi tunasema therapist, yani skin, mtu aliyesomea mambo ya skin care. Kwa hiyo masseuse ni mtu anayefanya masaji, ni mtu ambaye amesomea, ni mtu ambaye ni specialist wa kazi ya masaji. Kila kazi huwa ina principle zake duniani na kazi yetu ya masaji ina principle. Lakini wale wanaodhani masaji ni kushikwashikwa, ndugu yangu, masaji si kushikwashikwa. Masaji ni tips. Tunaenda step kwa step. Kwa mfano, kuna mshipa hapa unaitwa sternocleidomastoid. Kwa hiyo mtu kama hauifahamu sternocleidomastoid, anaweza mteja akateguka shingo yake. Lakini kama naifahamu sternocleidomastoid, na uwezo nikausaidia mshipa wa huyo mteja wetu.
Nyie mnachagua ni mnafanya wanawake peke yake au wanaume?
Okay, hapa kwetu tuna wahudumu wa kiume wanaofanya massage na tuna wahudumu wa kike. Mara nyingi huwa tunasikiliza choice ya mteja, kwa sababu kuna wateja wengine anasema anapohudumiwa na mwanaume anakuwa na nguvu sana kwa imani yake. Kwa hiyo kwa sababu tunamsikiliza mteja, atahudumiwa na huyo ambaye yeye amemchagua. Lakini sisi tuna wahudumu wote wa kiume na wa kike.
Na kwenye hii kazi umesema una miaka 10. Changamoto gani unakutana nazo kwa wateja?
Okay, changamoto nyingi sana, lakini kwa sababu ya ile professionalism ambayo iko ndani yangu, mteja anapoenda kinyume na utaratibu wa kazi zetu kulingana na principles tulizowekewa ama kujiwekea, huwa tuna filimbi tu. Tukipiga filimbi ama nikimwambia kiustaarabu toka nje, anachagua mawili, either atoke nje au nimpigie filimbi, na pesa yetu analipa.
Na filimbi ikipigwa kuna nini kinatokea?
Filimbi ikipigwa ni watu wanakuja, na si watu tu, na polisi, na yani unakuwa tena haujulikani kama ni mteja, unaonekana kama ni muhuni. Kwa hiyo ninakushauri hata mteja unayekuja hapa, this is a professional place for professional services.
Watu wanakuchukuliaje kwa huko ambao hawajui kama wewe ni professional hivyo, wanakuchukulia kama wale? Ukiwaambia kama mimi ni mtu nafanya massage, wanakuchukuliaje?
Okay, imekuwa changamoto kubwa kwa sababu mtu anapokuona unafanya masaji anadhani wewe ni kama wale wanaofanya masaji za kichochoroni. Lakini napenda kuwaambia tena leo, ninaipenda kazi yangu and I'm proud of who I am kwa sababu nimesomea na ninafahamu every principles na ninafanya in a professional way. So ninapenda massage kwa sababu inawasaidia ninyi wateja, na muda mwingine imekuta hata mtu tuna kitu tunaita cellulites, inawasaidia kuondoa. Unakuta mwingine ana stress, huwa tunawasaidia kuondoa. Kwa hiyo sisi hatuna tofauti sana na madaktari.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanafanya massage ni madaktari. Kwa Kiswahili nyinyi watu mnaitwaje? Labda ile Kiswahili fasaha. Sababu tunasema tu watu wa massage, kwa Kiswahili fasaha mnaitwaje?
Kisu. Mimi nimezoea kujiita masusi.
Masseuse.
Yeah.
Okay. Mume wako pia unaweza kumruhusu afanyiwe massage na mtu mwingine tofauti na wewe ama au?
Anaweza kuwa na matatizo, mimi sipo, lazima afanyiwe, ni huduma kama huduma zingine. Ila tofauti watu wengi wamechukulia kama ni tatizo. Si tatizo, ila wewe unayechukulia ni tatizo ndo mtazamo wako uko tofauti. Lakini massage ni service kama service zingine. Ni kama mtu anayefanya facial, ni kama mtu anayefanya waxing, ni kama mtu anayefanya body scrub, ambazo zote tunazifanya hapa. Kwa hiyo napenda kukwambia ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, usipende kwenda kwenye spa za kichochoroni. Tafuta spa kubwa kama La Victoria, utakutana na wataalam tunaofahamu mambo ya ngozi, mambo ya mishipa. Mwili wa mwanadamu una mishipa mingi sana. Na massage tunafanya touches, tunafanya blood stimulation. Massage inasaidia, inasema it's removed cellulites. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo watu wengi hamvifahamu, ila unapokuja sehemu kama hizi kwa maprofessional utagundua. Na tuna masaji za aina nyingi. Kwa mfano tuna Swedish massage, massage ya kurelax. Tuna aromatherapy massage, tunatumia aromas oil kwa sababu ya kutibu na kusaidia mishipa kwa ndani. Tunafanya deep tissue, ni massage inayoenda deep. Tunaposema deep tissue, maana yake inakuwa deep, inazama ndani kabisa. Kwa hiyo kama una maumivu, deep tissue inakufaa. Karibu sana. Tuna kitu tunaitwa Thai herbal massage. Tuna masaji za aina nyingi nyingi nyingi. Karibuni sana La Victoria. Na si hizo tu, pia tunafanya waxing, tunafanya body scrub, tunafanya facials. Karibuni sana. Na kabla ya kufanyia facial tunafanya skin analysis, yani kukupima ngozi, tunagundua ngozi yako ni type gani, halafu tunatafuta products inayoendana na ngozi yako. Usikubali kwenda kichochoroni ukaharibiwa ngozi yako ama afya yako. Karibu sana, ni mimi Margaret kutoka La Victoria.
Tumemkuta hapa dada Petronia akifanyiwa massage na lakini uso wake kidogo umefanyiwa mambo fulani hivi ya kumng'arisha, anaonekana amependeza sana. Petronia, mambo ni aje?
Poa,
Hongera, maana tumekuta hapa kama mvuke mwingi.
asante.
Okay. Una experience kiasi gani kwanza kufanyiwa massage?
Kwa mimi kiukweli kitu huwa napenda kufanya kila baada ya wiki 3. Yeah.
Okay. Na wewe kwa nini unafanyaga massage?
Ni relax nadhani. Unajua hii ni nzuri kiafya pia. Kwa hiyo huwa napenda kuja kufanya, yeah, ili kufanya mwili wangu relax na akili pia.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, hapa tumekuta unafanyiwa massage na dada Margaret. Tunajua labda siku nyingine unaweza kumkuta pia mwanaume. Unaweza pia kufanyiwa na mwanaume massage?
Inategemeana na siku mood yangu ikoje. Yeah, kama najiona nimechoka sana nahitaji mtu ambaye mwenye nguvu kidogo, ni lazima nitamhitaji mwanaume. Japo pia wanawake wana nguvu nasema, lakini kiasi fulani ile ili mtu kukufanya urelax zaidi, yeah.
Okay. Ukimwaga mwenza wako unaenda kufanyiwa massage, yeye ana react vipi?
Kiukweli niko single kosi. Ila kwangu sio tatizo.
So tatizo. Lakini unahisi labda ikitokea kuja kumwambia utamuelewesha kama unavyoelewa wewe ama itakuwa?
Yeah, nitamuelewesha. Yeah.
Okay.
Yeah.
Umeona kuna umuhimu mkubwa wa kuwa unafanya massage mara kwa mara.
Yeah, ni kweli kwa sababu inafanya mtu mwili una relax, akili ina relax, yani ni nzuri kiafya.
Okay.
Yeah.
Na huduma za hapa zikoje? Kwa sababu labda huenda wewe unafanyiwa vizuri hapa, kuna wengine wanafanyiwa vitu vya ovyo, ndio maana wanazungumzia massage ni kitu kibaya. Huduma za hapa La Victoria umezikutaje na unaweza kuzungumzia vipi?
Kiukweli hapa huduma zao ni nzuri tofauti na sehemu nyingine. Naweza nikasema hivyo, siwezi nikaanza kuongea in deep, lakini nadhani hapa huduma yao ni nzuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Tumekuta pia ukifanyiwa huduma ya uso, si mnaita ni facial usoni. Ulikuwa na nini mpaka ukaamua kufanya kitu kama hicho?
Ni kitu ambacho huwa napenda tu kufanya kwa ajili ya kufanya ngozi yangu iendelee kukua kama unavyoniona. Mimi ni mtu fulani mwenye ngozi ambayo ni natural, situmii vipodozi, kwa hiyo napenda kufanya hiyo kwa ajili ya kuendelea kuifanya ngozi yangu iendelee kunawiri.
Okay.
Yeah.
Una lipi sasa kuambia wasichana na wenzako na nini ambao mara nyingi wanaharibikiwa kutumia vipodozi na nini, wanataka kuwa weupe lakini umeendelea kuwa na rangi yako, lakini umeenda kuiboresha tu kwa kufanyiwa facial kama hiyo?
Kiukweli kuwa mzuri sio lazima uwe mweupe au ujichubue au ufanyaje. Mtu kuwa na natural color yako au ngozi yako ambayo ni natural, unaweza ukafanya tu kwa kufanya hivi, kama unakuja hapa La Victoria unafanya hii Facial inakusaidia kufanya ngozi iendelee kuwa hivi vile, yani kuliko vile mtu ukatumia vipodozi vikali, mwisho wa siku unaanza kuhangaika namna tena ya kurudi kule ulikokuwa, inakuwa ni ngumu kidogo.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Asante.
Shukrani sana.
Haya.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, tulikuwa La Victoria. Hii ni saluni kubwa ambayo ina huduma nyingi sana ambazo zinafanyika hapa, na kama nilivyokuambia mwanzoni, lengo letu lilikuwa ni kuangalia hizi huduma ambazo zinafanyika ndani ya masaluni na zile vibanda tunasikia vya massage na nini, kuna vingi vinafanyikaga kule, lakini tukaamua tuwatafute watu ambao wanadili na hii professional, tuzungumze nao kuhusiana na hii huduma. Lakini kama ulivyosikia yote, dada Rebecca amefungua vitu vingi sana kuhusiana na hii issue, na tumeona mtu anavyofanyiwa pale massage. Nadhani hata wewe utakuwa ni mmoja kati ya wapenzi wa kufanya hii massage ili mwili wako pia uwe sawa. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera naye Belege.